Hujaondoka, bado uko pale pale, na ningependa kuomba samahani kwa sababu umeme ulipotea kidogo na mitambo ikaleta hitilafu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tupo pamoja nawe, na ni kama jinsi nilivyokuahidi ya kwamba tutakuwa tunasikiliza nyimbo za kumsifu Bwana kutoka kwa mwimbaji wetu ambaye anaitwa Namsifu. Naamini kwamba Mungu atatubariki sote kwa pamoja. Kabla nipotee kidogo ama kabla kutokea hitilafu ya mitambo, nilikuwa nikikuelezea kwamba msamaha ni jambo la msingi ambalo tunapaswa kulifuata sisi sote, na ningependa kukupatia tu ushuhuda moja, ama nilikuwa nikizungumzia kuhusu ushuhuda wangu, lakini sasa kwa ajili ya muda ningependa nirudi katika kitabu cha Zaburi 103. Nikupatie shuhuda, nikupatie thibitisho moja katika kitabu cha Zaburi 103, 103, 103 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yake yote. Unajua mwandishi Daudi akiandika kitabu hiki anaanza na kusema kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yaani hivi kwamba kumbe Mungu kabla ya kuponye analeta mwanzo msamaha. Na nilikwambia kwamba Biblia imekiri ya kwamba sisi sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati tunapoomba msamaha, tunaanza kupata tiba bora. Wakati ambapo Mungu anatusamehe, hapo ndipo kunatokea chimbuko. Kabla ya kuponye analeta mwanzo msamaha. Na nilikwambia kwamba Biblia imekiri ya kwamba sisi sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati tunapoomba msamaha, tunaanza kupata tiba bora. Wakati ambapo Mungu anatusamehe, hapo ndipo kunatokea chimbuko la uponyaji. Hivyo basi inamaanisha wakati ambapo tunakosea, wakati ambapo tumejawa na uovu na udhalimu, tusipoomba msamaha, basi huende ikawa tutapata uponyaji. Uponyaji unaanza na kuomba msamaha mwanzo, halafu ndiposa Mungu aweze kutuponya. Basi naamini ya kwamba hilo limezama vizuri katika akili yako mtazamaji siku hii ya leo. Na naamini ya kwamba utaazimu ya kuomba msamaha wewe mwenyewe, maana Mungu kabla ya kuponye anakusamehe. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe pia ichukulie ikuwe ni jukumu lako ya kwamba kama kuna mtu yoyote alikukosea, kuanzia leo, jana, juzi, huko siku zote za nyuma, basi tafuta fursa ukakae na wao. Usingoje wakuje kuomba msamaha. Najua kuna wakati mwingine tunakosewa na tunasema basi msamaha ndio unaitikia, lakini wacha aje yeye mwanzo. Chukua fursa wewe mwanzo, nenda kwake wakamwambie, ndio ulinikosea, lakini sasa nimekusamehe. Najua wakati mwingine Ukristo unaweza kuwa unaonekana kwamba si jambo la kawaida. Yaani hivi kwamba umenikosea mimi na ngoja kuja kuniomba msamaha, lakini mimi ndio natoka kuja kukuomba msamaha. Itakuwaje tena hiyo? Niwe fanya hivyo kusaidie wewe uponyaji kwako, kwa familia yako, kwa marafiki zako na hata wale ambao wako karibu na wewe. Na hata pengine labda kama uko na chuki ambayo iko akilini mwako, moyoni mwako, leo ningependa kuomba na wewe. Na nilikuwa nimekwambia kwamba nitakupatia fursa hivi kwamba ukaweze kupiga simu ikiwa kuna hitaji lolote lile ambalo ungependa tuweze kuomba pamoja nawe. Naamini ya kwamba Mungu anayesikia atasikia hoja na haja yako na ataijibu sawa sawa na mapenzi yako, mapenzi yake. Hivyo basi kabla tumalizie, nilisema kwamba kulikuwa kuna ushuhuda ambao nilikuwa nikiupeana kwamba mimi mwenyewe binafsi kuna wakati kuna watu ambao tulikosana na sikuwa tayari kuwasamehe, na ilinisumbua kwa muda mpaka nikawa ni kuna kitu tunahitaji tunaita kisunzi ama kizunguzungu. Wakati ambapo nimehisi njaa tu kidogo, nasikia ni kama nataka kuanguka. Wakati nikitembea kidogo, nasikia ni kama ninaona viwiliwili, ni kama naona nyota nyekundu, nyota nyeusi, nikawa ni kama sioni vizuri. Lakini wakati tu nilipoamua kusamehe, siku hata nimejua habari hii, lakini wakati tu niliazimu tu kusameheana, nikaona hali ile imepotea.
Ilikuwa imefikia wakati mpaka nikienda kulala ni kama ninaota watu wananifukuza ama watu wananikimbiza ama ninaota watu wamekuja kusema kwamba tumekuja kukuchukua. Nakwambia hivi ili kwamba uelewe kwamba kuna msukumo mkubwa ama kuna mvuto mkubwa ama kuna athari kubwa sana ambazo zinatokea wakati ambapo tunaamua sisi hatutasamehe. Na nimekita mizizi kueleza sana, hasa sana sana kiafya. Huende kawa unagonjeka, huende kawa unasumbuka kiakili, huende kawa hata shuleni hupiti vizuri. Unafahamu? Inaweza kuwa pengine ni kusamehe, hujaazimu kusamehe. Basi naamini ya kwamba Bwana atakusaidia, na wakati ambapo utaamua kutembea hii safari mpya ya kusamehe, wakati ambapo unaamua kusamehe, zungumza maneno ya neema, maneno yako yabadilike kama Mkristo aliye mzuri. Si eti kwamba unaomba kwamba nitakusamehe lakini sitawahi sahau. Samehe na usahau. Mambo haya si kwa uwezo wetu, ni Yesu ambaye ana uwezo wa kukuwezesha wewe na kuniwezesha mimi ya kwamba nikaweze kusamehe wengine. Nguvu hii si nguvu ya kibinadamu. Uwezo huu si uwezo wa kibinadamu. Na naamini ya kwamba Bwana atakupatia nguvu na Bwana atakusaidia ili kwamba ukaweze kusamehe wengine na hata wewe ukaweze kupokea msamaha. Ningependa tuchukue fursa ili kwamba tukaweze kufanya ombi. Na ombi hili nitakuwa nakuombea wewe. Huenda ikawa hujaazimu kusamehe, leo ningependa kukuombea ili kwamba Mungu akupatie msukumo wa kusamehe. Huenda ikawa bado uko njia panda kwa lile swala, nisameheane kweli? Lakini ningependa kuomba nawe ili kwamba Bwana akaweze kukusaidia na kukubadilishia maisha hayo. Na tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, asante kwa kuwa unatujali. Asante kwa kuwa wewe ni umejaa neema. Asante kwa kuwa wewe ni mweza wa yote. Umetupatia ahadi ya kwamba tukiomba msamaha utatusamehe. Na mkabidhi mtazamaji huu siku ya leo kwako. Huenda ikawa kuna yule ambaye hajaazimu kusamehe, Bwana, umzungumzie na urudie kwa sauti ya upole jinsi unanavyo kwa mtoto, ili kwamba akaweze kubadilika na kuazimu kusamehe. Ningependa kukiri ya kwamba huwa si uamuzi rahisi kuamua kusamehe. Wakati mwingi bado tuko na chuki na hasira na kuna uchungu ambao huwa unatukwaza moyoni mwetu na kuhisi kwamba hapana, hili Bwana hatuwezi samehe. Lakini kwako wewe hakuna ambalo haliwezekani. Kwako wewe hakuna ambalo liko na uzito. Lisilowezekana kwa binadamu, kwako wewe linawezekana. Bwana, ningependa ukaweze kumgusa akili yake na moyo wake ili kwamba abadilike na kuamua kusamehe. Angalia, kuna wengine ni wagonjwa, huenda ikawa ni wagonjwa kwa sababu hawajaamua kusamehe. Wengine ni wagonjwa wa kiakili, magonjwa ya moyo na swala lolote lile ambalo linawasumbua maishani mwao, Bwana ukaweze kuwashughulikia. Wengine hawapiti shule, huenda ikawa hawajaamua kusamehe. Wasaidie Bwana ili kwamba wakaweze kuvuka mpaka na wakaweze kusamehe. Yesu unatupenda. Asante maana umesikia na utajibu sawa sana mapenzi yako, maana tumeomba ni kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana pia mwombezi wetu. Amina. Mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba Mungu yupo tayari kukusikiliza, Mungu yupo tayari kukujibu, Mungu yupo tayari kukugeuzia maisha yako. Biblia imetupatia mifano mingi tu sana ya watu ambao walisamehe na maisha yao yakabadilika. Biblia imetupatia mifano mingi tu sana wakati ambapo Yesu kabla aponye mtu yote ambaye ni mgonjwa, anamwambia dhambi zako zimesamehewa, nenda na usitende baya tena. Lile nenda usirudie tena, lisije jambo baya ama ovu likakupata tena. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huenda ikawa kuna maovu ambayo yanatupata kwa sababu hatujasamehe ama kwa sababu ile chuki ambayo tumeweka moyoni mwetu. Mungu akujalie, Mungu akusaidie, akujazie neema tele ili kwamba ukaweze kubadilika. Na nitakuwa pia nikisubiri simu zako, angalia na nambari ambayo iko katika runinga yako, ukaweze kupiga simu ili kwamba tuweze kuwasiliana na wewe. Ikiwa kuna hitaji ambalo ungependa tukaweze kukuombea, Mungu wetu mwema atakujalia, Mungu wetu mwema atalijibu. Ikiwa kuna swala ambalo linakutatiza, ukaweze kulikabidhi kwa Bwana ili kwamba tukaweze kuomba. Na nimekuambia kwamba kuna mwimbaji ambaye yuko tayari, kuna msanii ambaye hodari na shupavu kabisa, binti wa Yesu ambaye yuko tayari kutuletea wimbo. Kuna sauti nzuri, sura nzuri pia. Naamini ya kwamba Mungu atakujalia ili kwamba nyimbo hizi zikaweze kukubariki. Wacha tumkaribishe na msifu akaweze kumsifu Bwana. Karibu.